Ameendeleza shutuma zake dhidi ya mahakama ya juu kuhusiana na uamuzi ama maamuzi yake yaliyobatilisha ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Rais ametaja uamuzi huo kuwa mapinduzi kutoka kwa idara ya mahakama, akilaumu kwa kile anasema ni kukosa kwao kuheshimu maamuzi ya Wakenya. Rais Kenyatta aliyasema haya alipohutubia taifa katika ikulu ya Nairobi. Hata hivyo, rais amesema ataendelea kuheshimu uamuzi huo. Hebu tusikize baadhi ya mambo ambayo aliyoyaangazia kwenye hotuba yake.
I hold our steadfast position that the will of the people of Kenya was subverted by our courts. The Supreme Court owes Kenyans an explanation on how such a monstrous injustice could have taken place. Not only did the judgment rob the Kenyan people of their democratic right as exercised on August 8th, but it also now has the potential to throw our country into judicial chaos.
Katika habari